Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Call of the Day with Bona TV. Na leo tupo na BEKA FLAVOUR. Kuna hizi rumors zinakuwa zinaenea sana mitandaoni zikimuonyesha BEKA FLAVOUR amejiunga na FREEMASON. Sasa tukataka kujua mawili matatu kutoka kwake. Ni kweli amejiunga na FREEMASON au la?
Kuna hizi rumors zinaenea mitandaoni kuhusiana na wewe kujiunga na FREEMASON. Ni za kweli?
Romance sasa ni romance kama ulivyoziita.
Eh?
Ni hivyo hivyo romance tu. Hamna kitu chochote, mimi sielewi issue yoyote. Naona tu picha picha, naona watu wanaposti, sijui chochote.
Mbona kuna picha inaonyesha una saini sijui mkataba kabisa, alafu kuna nyingine
Okay. Simuona picha ya Flavian Matata ile yuko mlimani kileleni kule Kilimanjaro. Imeeditiwa ile. Teknolojia hizo siku hizi zina mambo sana. Kuna zingi zimesambaa kina Usama hapo kule kileleni, hajawahi kupanda kule mlimani. Kule kaenda mwaka FA tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Ndio maana mimi hata sishtuki, sishangai. Naona ni story. Kwa kama umekutana nazo umeona ni story tu.
Na
Kwanza mliona wapi FREEMASON wanasainishana na posti kwenye mitandao jamani? Mshawahi kumuona msanii gani au mtu yoyote mfanyabiashara akajiunga huko kwenye sio chama, sio chama, sio FREEMASON, sio nini. Afu ameposti.
Kwa hiyo hata ile akaunti iliyokuposti ikakupa congratulation na kwenye bio yake inaonyesha ni mkuu sijui wa FREEMASON, nayo pia ni editing.
Sijui huyo mtu mwenye anaposti mimi simjui. Naambiwa tu kuna mtu kaniposti sio anaitwa nani sijui, kwenye anajiita FREEMASON sijui. Kuna picha ambazo nimeona mimi ni hizo zinazopostiwa Instagram na watu baadhi ambao wana akaunti zao nazijua naona. Na sijawahi kujibu wala kucomment wala kuuliza chochote kwa sababu nikijibu na nikicomment nitazifanya ziwe kubwa. Yaani nikiziongelea nitazifanya ziwe kubwa na wakati hata sizielewi sizijui. Huyo mtu mwenyewe mimi simjui, ningekuwa namjua hata ningemtafuta. Nimuulize mwanangu mbona unafanya vitu sielewi, lakini sasa sijui page yake ya Insta, sijui page yake ya WhatsApp, sijui Instagram nini huko Facebook, sijui hata namba zake. Kila anayemuuliza wewe huyo mtu mnamjua? Sijui nani. Kwa hiyo yani naona nisipoteze muda kwa ajili ya vitu ambavyo havina mpango. Acha niendelee na kazi zangu.
Okay. Chochote labda cha kuambia mashabiki zako ambao baadhi yao waliamini kuhusiana na hizi rumors?
Wajue tu kwamba mimi sio FREEMASON na mnaga FREEMASON ya design hiyo. Watu wote sana sana Tanzania watu wengi tunasikia tu hivyo vitu vinaitwa FREEMASON, hatujui wala hatuelewi. Na hatujai kuona wala kushuhudia. Tunawazingiziaga tu watu wa Tanzania tulivyo, kuna watu wanaona kwenye biashara zao, kwenye maisha yao wanaishi vizuri, basi FREEMASON no. Hawajui, mimi mwenyewe sijui hata hiyo FREEMASON yenyewe iko wapi, inaongozwa na nani, wakala wake nani, sijui. Kwa hiyo ni vitu tunaviona kama vitu vingine tu vya mitaani vinavyotrending kwenye mitandao na vitu. Wabongo wanapenda sana vitu vya ajabu kuliko vitu vya maana. Kitu hicho mimi nimetengenezewa tu system, wamenitengeneza tengeneza, nimeedit, wametengeneza. Hapo watu washajuaga kwamba sasa tukitaka kutengeneza kitu, msanii wetu Kitonga ni BEKA FLAVOUR. Mara anazungumzia kafa, mara anazungumzia FREEMASON, mara ni vitu vyote. Kwa hiyo nimeshaona kwamba yani ukiwa msanii au ukiwa mtu maarufu, kama hujakutana na vitu kama hivyo, basi wewe sio msanii na wewe sio maarufu. Ukiona unaongelewa kwa mazuri na mabaya mengi, yani wewe ndio mtu ambaye watu wanakuangalia kwa jicho la tatu. Kwa maana hata sishangai, na waacha tu waendelee kuishi maisha yao. Mimi sio FREEMASON. Mashabiki wangu wote ambao wanasupport muziki wangu, wanasupport BEKA FLAVOUR, wawe na amani. Sijui kitu inaitwa FREEMASON. Naisikia kama wanavyosikia wao. Picha wanazoziona ni picha ambazo mimi mwenyewe pia nimeziona, lakini sio mimi, sijai kwenda kushika peni kufanya chochote, kuongea na mtu wala kufanya nini, sijui. Watu wanatengeneza vitu siku hizi kila daily. Na hata nikisema nimtafute huyo mtu siwezi kumpata, nitajisumbua, nitapoteza muda. Kwa ni vitu vipo, sifahamu chochote.
Sawa, asante.
Wala.
Jambo ambalo hutakiwi kuacha kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment, kushare na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote tutakazokuwa tunakuwekea kutoka hapa Bona TV. Natumia Happiness Uhuru on Instagram, nyuma kamera amesimama Mtumbadi Bizo. Till next time, bye bye.